Msanii mkongwe wa mziki wa R&B nchini Marekani, R. Kelly ametishia kujiua, na hii ni baada ya polisi mjini Chicago kupokea simu ya dharura kutoka kwa mwanamke mmoja ambaye hakujitambulisha jina na aliwataka kuwahi upesi nyumbani kwa gwiji huyo ili kuokoa maisha yake. Polisi hao wanaeleza kuwa walivyopokea simu hiyo walikimbia upesi hadi nyumbani kwa R. Kelly ambapo walimkuta mwanasheria wake na mwanasheria huyo kudai kuwa hakuna chochote kilichotokea kwani R. Kelly ni mzima wa afya. Na simu hiyo pia iliwataarifu polisi hao kwamba wanawake watano walionyanyaswa kingono na R. Kelly nao wapo kwenye hatari ya kujiua, jambo ambalo liliwafanya polisi wafike kwenye jengo la Trump Tower ambako wanawake hao wamekwaa kwa muda tangu waanze kusikiliza shauri lao na mahakama ya mjini Chicago. Hata hivyo, mtandao wa TMZ umeeleza kuwa uliwasiliana na mwanasheria wa R. Kelly na kuthibitisha kuwa taarifa hizo ni za uongo. Aliyepiga simu alikuwa na jambo lake binafsi, kwani masaa mawili kabla ya taarifa hizo alikuwa na mteja wake ambaye ndiye R. Kelly huyo. Na kama unavyofahamu, kwa sasa R. Kelly yupo nje ya dhamana na anakabiliwa na kesi 10 ikiwemo na tuhuma za unyanyasaji wa kingono kwa wanawake ambazo zote amezikataa kata kata, lakini ukijumuisha na ile ya kukataa kumlipa mke wake pesa ambazo zilikuwa inatakiwa au anampa kila mwisho wa mwezi, ambapo ni dola 20,000 za matunzo ya watoto wake. Yeye aliweza kukataa kutokana na kwamba mwanamke huyo inasemekana alikuwa anakataa kumpa simu aongee na watoto wake, hivyo basi naye akawa jeuri, akaamua kuacha kuwa anampa matumizi, ambapo imepigwa hesabu na kukuta kwamba R. Kelly inabidi amlipe dola za Kimarekani 161,000 mwanamke huyu hapo kwa ajili ya fidia ya ile pesa aliyokuwa amekataa kuilipa kwa kipindi cha muda huu ambao alikuwa amegoma. Na hii ndio inayoweza kumkabili R. Kelly. Na R. Kelly pia amekuwa akijitetea katika sehemu tofauti tofauti kusema kwamba yeye hajafanya kitu chochote kibaya, bali tu ni watu ambao wanaamua kumkandamiza na kutaka kumpoteza kabisa kwenye ramani ya mziki. Na kumbuka kwamba pia hata Michael Jackson yupo katika kikaango, japokuwa ni marehemu, lakini bado yupo kwenye kikaango cha kutuhumiwa mashtaka ya kuwanyanyasa vijana wenye umri mdogo kingono, jambo ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii. Hayo ndio yanayojiri sasa hivi. Endelea kubaki nami na usisite kubofya button nyekundu ya subscribe ili uweze kuwa unapata notification kila unapoweza kuingia video mpya. Langu jina ni Dbash. Unaweza kunicheki Instagram, napatikana kwa jina moja tu, Dbash Hussein, DBASH HUSSAIN. Itapendeza pale utakapoweza kunicheki pale, afu itakuwa inaumiza kinoma noma zaidi. Chill out, don't go nowhere.